Lakini kama serikali ingeliamua ikatupa maeneo ya kuchimba, sisi yale mawe kwa sababu yana sumu tusingeliweza kwenda kuchukua yale mawe, unaona. Lakini serikali na wanasiasa baadhi wamejikita sana kusema magwangala magwangala, badala ya kututetea sisi wachimbaji wadogo wadogo kupewa milima ya kuchimba.
Sio wachimbaji wote wadogo wanaohitaji magwangala. Eneo hili la mgodi wa GGM ndio wachimbaji wanaingia na kuiba mawe, na njia wanazopita ni hatarishi. Mawe wanayochukua yana sumu aina ya sulfide, na wao wanachenjua kwa kutumia zebaki.
Pale mara nyingi madhara yake pale huwa hayatokei ghafla tu kama imetokea kama leo, si ndio? Yanatokea baada ya siku au baada ya miezi, baada ya miaka kwenda mbele. Lakini sasa utokeaji wa pale sasa madhara yake huwa mara nyingi ni kuchubuka ngozi, lakini hatuna vifaa maalum.
Mara nyingi mawe haya yanapochukuliwa na wachimbaji wadogo hawaweki katika mazingira mazuri, hali ambayo inahatarisha afya za wakazi wanaozunguka.
Yanapokuja kwenye mazingira nje, kama nilivyozungumza, yale madini yanaanza ku undergo weathering, yanaanza kupukutika. Yatachukuliwa na maji, upepo, katika hali ya vumbi na katika hali yoyote ile yanakwenda kuwa deposited. Na hasa hasa athari kubwa iko kwenye vyanzo vya maji pamoja na viumbe vingine kama miti ambayo haiwezi kutumia madini hayo.
Dhahabu ya GGM iko ndani ya mwamba, kwa hiyo inahitaji kemikali kali kwa ajili ya kuipata. Mara nyingi sumu hii iliyopo katika magwangala, madhara yake yanaonekana baada ya muda mrefu.
Kwa hiyo ile mercury ulionayo tu kwanza ni sumu, mawe hayo uliyoyaleta yana sulfides ambazo zina sumu. Kwa hiyo unakuwa na sumu mbili ambazo zote zile zina react, zinakubaliana kwenye chemical reaction. Kwa hiyo ile sumu anayoipata yule muhusika inakuwa ni nzito zaidi kuliko inavyotarajiwa. Ndio maana hatu encourage.
Kwa takwimu za mwaka 2015 hadi Septemba 2016, jumla ya wachimbaji waliovamia mgodi ni 190,057, walioumia na kuokolewa na mgodi ni 70. Wafanyakazi wa mgodi waliopigwa na kushambuliwa na wachimbaji wanaovamia mgodi ni 46, na waliokamatwa na kupelekwa polisi ni 2261. Hata hivyo, wachimbaji wametakiwa kuwa na subira hadi uamuzi wa serikali utakapokamilika, ambao utakuwa na eneo maalum yaliyotengwa kwa ajili ya magwangala.
Tunachozungumzia ni athari za magwangala kwenye jamii kama zitatumika vibaya, lakini agizo la Mheshimiwa Rais linabaki pale pale, ni agizo la Rais na litatimizwa sawasawa na alivyoagiza.